Mara tu baada ya kuandikishwa wapiga kura, kanuni inasema orodha ile ilitakiwa ibandikwe kwenye vituo ambavyo Watanzania wamejiandikishia, ili kila mtu aende akatazame taarifa zake kama ziko sawa sawa. Kilichofanyika ni kwamba orodha zilibandikwa usiku wa tarehe 20 kuamkia tarehe 21, na tumeamka asubuhi orodha maeneo mbalimbali kata ya Isamilo, Mhandu, Igoma, orodha zimechanwa. Kwa changamoto hii imesababisha sasa watu wetu, wapiga kura wetu, wananchi kwenye mitaa yao, kwenye vituo vyao washindwe kujua taarifa zao sawa sawa. Kuna maeneo fulani wasimamizi ama waandikishaji hawa wamewaandika watu wetu mara mbili kwenye orodha. Yaani unaandikwa mtaa wa California, wewe umejiandikishia California hapa Nyegezi, lakini jina lako tena ulikuta Nyamazobe. Hukujiandikishia Nyamazobe, lakini jina lako lipo kule. Moja ya sifa ya kukosa kupiga kura ni kujiandikisha mara mbili. Ukijiandikisha mara mbili unakosa sifa ya kupiga kura. Na ukikosa sifa ya kupiga kura, maana yake umekosa sifa ya kugombea, kwa sababu wewe haupo kwenye orodha ya daftari la mkazi. Ili ugombee lazima uwe kwenye orodha ya daftari la mkazi. Tumewaelekeza viongozi wetu na hawa wananchi ambao wamefanywa hivi, wanachama wetu, wamwandikie barua msimamizi msaidizi wa uchaguzi, wamwambie kwamba wao walijiandikisha kwenye vituo ambavyo wametavitaja, na hivyo waondolewe. Hiyo orodha ambayo inaonekana vile sio ya kwao. Tarehe 26 mwezi wa 10 2024 ni siku ya kwanza ya kuchukua fomu. Tunawaelekeza wagombea wetu, tunawaelekeza viongozi wa chama ngazi zote wajiandae. Tunatoa wito kwa Watanzania, umma ushiriki kwenye mchakato huu wa kuwapata viongozi. Msaidie watu wetu wapate fomu, msaidie watu wetu warudishe fomu. Tuendelee na mchakato, tuendelee kupambana. Mazingira haya haya CCM tutaishinda.